Tumsifu Yesu. Kwaya ya wanawake wa Katoliki. Kwa hiyo nategemea kwamba wanawake wa Katoliki wote wa Boko watakuwa kwenye kwaya hii, si ndio hivyo jamani? Na tunaelewa kwaya inatuunganisha. Yaani pata picha, wangekuwa naimba kila mtu sauti yake ovyo ovyo tu hapo, tungesikiliza kweli? Maana tungekuwa tunashangaa ni vyura au nani? Lakini kuna sauti mpangilio, sauti ya kwanza wanaangaliana, nisije nikapayuka zaidi kuliko mwingine, sauti ya nne ya kike. Lakini ndio maana wanasema kuna Waingereza wanasema harmony. Kuna harmony hiyo ambayo inatengeneza sauti zinazosikika kutoka kwao ni sauti nzuri, ni sauti za kuvutia na zinainjilisha. Na kwa sababu hiyo wangekuwa naimba kila mtu ya kwake, ingekuwa si kuna kipindi fulani kwa wanasema chei chei shangazi. Wakati tufurahi shangazi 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 shangazi. Sasa huwezi ukaelewa wanataka kuimba nini. Lakini kwa sababu hiyo ndio maana kwaya hii walioianzisha inakuwa ni kwaya ya kuwaunganisha ili waimbe pamoja, si kuimba tu nyimbo, shughuli za kanisa, maisha ya Kikristo na hata ya kifamilia. Wameimba wimbo wa kuzinduliwa huo, naonyesha wao ni walezi, naonyesha mambo mengi sana walioyaimba hapa. Na kwa sababu hiyo inakuwa ni Waingereza wanasema ni challenge, challenge kwa UWAKA. Na UWAKA wanasema nini? UWAKA Boko wanasema nini? Tunawasikilizia baadaye. Wameanzisha njia hawa WAWATA Boko wameanzisha. Na kwa sababu hiyo, kutokana na hilo sasa tunaitamka rasmi kwamba ni kwaya kati ya kwaya za parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja Boko. Kwa hiyo tunaitangaza rasmi leo, tunaizindua rasmi leo na jina lake, ingawaje walikuwa na sasa sisi ni Cecilia, ni nani alisema? Ila walipendekeza jina hilo. Sasa tunawatangaza rasmi kwamba ni kwaya ya Mtakatifu Cecilia. Kwa ni kwaya ya WAWATA ambayo ni kwaya ya Mtakatifu Cecilia Boko. Kwa nini wamemchagua Cecilia? Wanajua yeye anaimba kwa moyo, alikuwa anaimba kwa moyo. Na ukiona picha yake ameshika gitaa, ni sio gitaa ile, ni kinubi fulani hivi. Kwa hiyo wanaimba kwa moyo. Kwa hiyo ndio maana wamemchukua huyu awe somo wao na awaongoze kama WAWATA katika safari yao. Sasa sijajua UWAKA sio atasema Mtakatifu Yosefu, mimi sijui. Wataamua wao wenyewe, lakini najua kwamba na wao si muda mrefu watasema kitu. Hongereni sana na tunawaombea kila la heri, tunatakia kila la heri na tunaendelea kuwaombea katika utume wenu huo mnaoanza. Mungu awabariki. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo.